Jeshi la Polisi Mkoa wa Mtwara linamshikilia mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni Miao, dereva bodaboda, dini yake ni Muislamu na mkazi wa Naipanga Nachingwea, kwa kosa la mauaji ya Mwajuma Yusuf Tufani mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni Makua, Muislamu, mkulima na mkazi wa kijiji cha Naipanga wilaya ya Nachingwea, ambapo alimuua kwa kumpiga na nondo pamoja na mawe kichwani. Kisha mwili wake aliutelekeza kando ya barabara kuu itokayo Masasi kwenda Nachingwea. Tukio hili limetokea usiku wa tarehe 4 kuamkia tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Chanzo cha mauaji hayo ni kwamba marehemu alimkabidhi mtuhumiwa fedha kiasi cha shilingi 300,000 ili anunue korosho kwa makubaliano kwamba baada ya mauzo atampelekea fedha shilingi 500,000, kitu ambacho hakutimiza, ila badala yake alimpelekea shilingi 40,000 tu. Marehemu alimtaka mtuhumiwa waende sehemu zote ambazo alipeleka korosho hizo ili akajiridhishe kama ni kweli aliuza na kupata kiasi hicho cha fedha. Kwa kuwa mtuhumiwa alikuwa anajua kwamba ametumia fedha hizo kwa matumizi yake binafsi, aliamini kuwa kwenda naye maeneo hayo atabainika kitu alichokitenda. Kwa hivyo wakiwa njiani kuelekea kwenye maeneo anayodai kwamba alikuwa amepeleka korosho hizo, mtuhumiwa alidai kwamba pikipiki yake imeishiwa mafuta, kwa hiyo akasimama, na alipoteremka kwenye pikipiki tu ndipo alipomshambulia yule mama kwa kutumia nondo na mawe hadi kufariki dunia. Baada ya kufanya tukio hilo, mtuhumiwa alitoroka, lakini baadaye kwa jitihada za polisi wilaya ya Masasi aliweza kukamatwa na alipohojiwa alikiri kwamba yeye ndio aliyetenda tendo hilo.